Na moja kwa moja tunakianza kipindi hiki kwa taarifa yake Hasani Mselem kutoka huko Vitongoji.
Wananchi wa vitongoji wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba ambao wanalitumia eneo la Makaani kwa shughuli mbalimbali ikiwemo upandaji wa miti na ubanjaji kokoto wamelalamikia kutokulipwa fidia kutokana na maeneo waliokuwa wakifanya shughuli zao kupewa kampuni ya Iris. Wakipaza sauti zao kupitia mawio, baadhi ya wananchi hao wamesema.
Sie wenyewe twachimba kwa mkono, tukipata mawe tukibanja. Mpaka saa hii tuamka tusikiwe, twafukuzwa. Sasa twende wapi? Mie ni mjane na pesa yetu tupata tusomesha wenyewe, tukishakaa tutakula nini? Tusibanje kokoto, tusichimbe mawe. Sasa tuomba baba, tuangalieni kwa jicho la huruma.
Mimi nina karibu ya miaka 60. Nipo hapa waliponiachia wazazi wangu kabla pake na msitu mkongwe. Walikuja jamaa wakaja wakavunja mabanda yangu ya mbuzi, wakavunja mabanda yangu ninayokaa mimi mwenyewe wakati niko mazikoni. Nilipokuja sehemu zote washamaliza kuhamisha hamisha. Lakini je, hivi vipando vyetu migomba, miti yenyewe tushayopanda, je, wamefanya ni yao, ni ardhi hali ya vile vile? Kwa hivyo sisi tunaloliomba migomba yetu, miti mengine, mabanda ya mbuzi yote waliong'oa. Mbwa wakala mbuzi wangu wote 12. Hawakunilipa chochote kile. Kwa hivyo naomba tutizamwe kwa suala hili.
Kampuni ya Iris kuja kwenye maeneo yetu kutuharibia miti yetu na malipo hatujapata. Kuna miti, kuna foundation na je, hii ni haki? Tunajua kama ardhi ni mali ya serikali, lakini je, vile vipando na zile foundation ni mali ya serikali?
Ili kupata ufafanuzi wa malalamiko hayo, Mawio imezungumza na afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Ibrahim Saleh Juma, ambapo amesema tayari wizara imeshafanya tathmini kwa wananchi hao ili kulipwa stahiki zao kwa mujibu wa sheria. Kutoka vitongoji Makaani, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, mimi ni Hassan Mselem.
Huko Njuguni wakampoteza Bimpeta kwa ajali ya gari. Mwamize Muhamedi na taarifa kamili.
Bibi Mpeta Ali, mkazi wa shehia Njuguni, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, juzi ameaga dunia baada ya kufikwa na ajali ya kugongwa na gari. Sheha wa shehia Njuguni, Hadia Omar Dadi, ameeleza jinsi alivyopata taarifa ya tukio hilo pamoja na kutoa wito.
Mnamo mida ya saa 8 za mchana nilipigiwa simu tu, njoo hapa Njuguni kumetokea ajali. Kwanza kabla sijafika eneo la tukio, nilianza kupiga simu kwanza kwa bosi wangu DC, nikampa taarifa, kanambia sana mimi nishaipata taarifa tayari, naleta askari huko watakuja. Ndio nikaenda, nilipofika pale kweli ajali ipo na mtu kashafariki. Nikauliza, nikaambiwa huyu bibi alikuwa kaja kutoa pesa zake za pensheni, lakini katika kurudi sasa ndio akakatisha barabara, gari ishamfika, kajaribu sana kumkwepa ule dereva, lakini ikashindikana. Ule bibi kaenda kuingia mwenyewe ile gari, kabidi ikamgonga, kaanguka hivi kichalechale, akaangukia kichwa, kufariki hapo hapo tena. Lakini kwa bahati nilipofika kwenye eneo la tukio tayari askari wameshafika. Baadaye ukachukuliwa mwili wa marehemu ukapelekwa hospitali Micheweni, baadaye ndo akakabidhiwa wenyewe kwa mazishi. Ushauri wangu ya kwanza, tunawashauri madereva waendeshe gari polepole, kwa sababu pengine kuna wengine hawasikii barabarani, wanakatisha barabara sikioni mazito, wengine ni washakuwa watu wazima, akili zao haziko sawa tena. Lakini pia na sisi wananchi tunapokatisha barabara tunatakiwa tuwe makini, tusijitupe tu barabarani.
Daktari Saidi Mohamed aliyekuwa zamu katika hospitali ya Micheweni naye amethibitisha kufikishwa kwa mwili wa marehemu.
Majira saa 8 tulipokea mwili ambao tayari ushafariki kutokana na ajali ya barabarani ambayo yalitokea kwenye mitaa inaitwa Wingwi Njuguni. Kwa marehemu tulipomwangalia sisi kapata majeraha makali kwenye kichwa nyuma ya kichogo. Baada hapo ni kufanya uchunguzi kujithibitisha kilichomuua. Majeraha mabaya ya kichwa ndio yanasababisha kifo chake.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Micheweni, mimi ni Mwamise Mohamed wa habari za Mawio.
Naye Abdul Idi akafikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu baada ya kugongwa na gari huko Kitumba. Zaidi na Ridhiwana Hamisi.
Kijana Abdul Idi Abdallah mwenye umri wa miaka 30 jana ilibidi awahishwe hospitali ya wilaya Mwerapongo kwa matibabu ili kuokoa uhai wake kufuatia ajali ya kugongwa na gari kwa Kitumba wilaya ya Kati. Mawio amezungumza na shuhuda aliyefika eneo la tukio, Mtwana Muhamedi Mtwana maarufu Toma, amesimulia kilichojiri.
Wakati wa saa 10:20 nilipigiwa simu na Wasamaria wema, wakaniambia kuna ajali imetokea Kitumba. Kwa hiyo nikatoka nikaenda zangu kwenye tukio. Nilipokwenda hiyo ajali kweli nimeiona. Nilipofika pale nikaiangalia gari ile ni haisi, namba zake Z 755 SJ na Vespa nyekundu haina namba hata moja. Pale nikauliza jina la majeruhi jina lake nani? Nikamwambia kwa hafla tu nikaambiwa jina lake Duli. Nilipomcheki majeruhi, kaumia kichwa na miguu yote miwili. Pale mimi nikashirikiana na askari alokuwepo kwa kutafuta gari na kumsafirisha kumpeleka hospitali, lakini dereva wa gari iliyotokea ajali hiyo jina lake Venus Victor. Kwa hiyo pale dereva yeye mpasi kumkuta, akakimbilia kituoni Kiboje.
Dr. Salum Abu Hassan wa kitengo cha dharura hospitali ya wilaya Mwera Pongwe amethibitisha kumpokea majeruhi Abdul na kuelezea hatua zilizochukuliwa.
Tarehe 21 mwezi wa 10 2024 mnamo saa 10 alfajiri tumempokea Abdul Idi Abdallah miaka 30 mkazi wa Mwera Pongwe ambaye amepata ajali ya bodaboda huko Kitumba. Majeruhi amepata majeraha katika sehemu yake ya kichwa sana sana usoni pamoja na miguu yote miwili ikiwa imevunjika. Kwa hiyo tumempatia matibabu ya awali na kumpeleka Lumumba kwa matibabu zaidi na kuonana na daktari wa mifupa.
Kutoka wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, Rizwana Hamisu, habari za Mawio.
Huko Kibwengo, ukaguzi wa gari ukazua vuta ni kuvute. Habari ya Salha Ramadhan inaanza na kelele za mvutano baina ya madereva na maafisa wa ukaguzi.
Hiyo ni vuta ni vute iliyoshuhudiwa na Mawio katika eneo la Kibwengo, wilaya ya Kaskazini A, kati ya watendaji wa kamisheni ya utalii na madereva wanaoendesha gari zinazochukua watalii maarufu private hire. Sokomoko hiyo inatokana na ukaguzi unaofanywa na watendaji wa kamisheni ya utalii ili kuona gari hizo zimekatiwa leseni za kufanya huduma za kuchukua watalii, lakini hata kama zimekata leseni ni kuhakikisha kama leseni hizo hazijamaliza muda. Katika ukaguzi huo, madereva kadhaa walitiwa mikononi baada ya kubainika gari hizo hazikuwa na leseni au vibali kwa mujibu wa shughuli za biashara ya utalii. Mawio ilizungumza na baadhi ya madereva waliokamatwa kwa gari zao kutokuwa na vibali kutoka kamisheni na kueleza sababu za kutofuata utaratibu.
Sisi bwana madereva private haya tunamuomba kwanza Mheshimiwa Rais hii kodi hii atuondoshee, kwa sababu sisi tunalipa kodi nyingi, tunalipa ZRB, tunalipa license, tunalipa bima, tunalipa kila kitu. Kwa hiyo tukisimama kama hapa, tukishasimamishwa, tukusimamisha kuchukua hizi pesa hizo, wageni wanatuuliza sisi maswala, tunashindwa jawabu la kuwajibu, kwa sababu ukimwambia kodi ya serikali, mwingine anakuambia kwani serikali haina ofisi? Kwa hiyo sisi hatuna la kuwajibu. Kwa hiyo huu ni usumbufu kwetu sisi. Sometimes mkoja hapa tunaambiwa network haifanyi kazi, si usubirie kidogo, huwezi kuondoka. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba serikali tuangalie, watujengee ofisi maalum, sababu mwanzo tulikuwa tunanunua kwenye ofisi maalum, tunalipa 3,000, tunachukua permit, tunafanya kazi.
Maswala yanakuwa mengi kwa wageni muda mwingine, sababu anasema kwani serikali haina ofisi ya kitu mkachukua wakata kabisa mapema, alafu sio kila saa kusema kama hivi. Hii ni changamoto inakuwa kwa upande wetu sisi.
Aidha, Mawio imezungumza na afisa msaidizi uratibu na uendelezaji utalii na diplomasia wa kamisheni ya utalii Talib Shabani Rajab na kutoa ufafanuzi wa operesheni za aina hiyo wanazifanya katika maeneo mbalimbali ambayo shughuli za utalii zinafanyika kwa kiasi kikubwa.
Lengo kuu ni kushajihisha madereva pamoja na waongoza wageni na wadau wote wa utalii wafate sheria, kwa sababu hivi sasa imeonekana kwamba watu wengi wanajiingiza katika biashara ya utalii hali ya kuwa hawana uelewa. Hili tatizo ni la kwao wao wenyewe, kwa sababu serikali miaka miwili sasa hivi inatangaza wadau wote wa watalii waende kamisheni wakate stika za mwaka. Hilo ni lengo la serikali. Kama atasimamishwa, inaonekana tu stika yake ya mwaka, anakwenda zake. Kwa hiyo hatopoteza hata sekunde 3, lakini wamekuwa ni wazito, na hivyo vituo hapo nyuma vilikuwepo, lakini baadaye wakawa hawaende kukata permit mpaka sasa serikali ikawa inakosa mapato makubwa sana, kwa sababu hakuna mtu hata kwa siku wanakaa wale maagent siku nzima hawezi kuuza permit hata moja au stika hata moja. Kwa hiyo ndio tumeamua kwa makusudi kulikumbushia lile swala tena.
Nikiripoti mimi ni Salha Ramadhan wa habari za Mawio.
Kwa Rara Madina hakuna kinachowaka, sio taa wala friji, vitoweo vinaharibika, kisa umeme mdogo. Zaidi na Khadija Isa.
Wakazi wa Kwarara Madina, mtaa wa Jambunia, wamelalamikia tatizo la umeme mdogo linalowapa usumbufu kwa muda mrefu. Wakizungumzia adha na kero wanayoipata, wakazi hao wamesema.
Hausomi, mafriji hayawaki, TV zetu haziwaki. Tushapeleka malalamiko kwa mabalozi wetu, wameleta mafundi wao watu wa umeme, lakini tatizo letu bado washakuja, lakini hawajajua mwafaka wote mpaka saizi, maana tunaharibikiwa. Maana baada ya siku walokuja saizi ndio umezima.
Hasa.
Wamekuja kutengeza, lakini baada ya kutengeza kwa wenzetu huko wamepata wao, lakini sasa huku kwetu sisi ambao kidogo tumejitenga kidogo, si unajua posi baada ya posi ile, ili tuanze kutia angalau chaji, tunaanza na saa 8 za usiku ndo tunapata kutia chaji, lakini taa ile taa tungi haliwaki.
Tunaomba tubadilishe laini au hawawezi hivyo basi watuweke transformer ambao kuwa itaweza kukidhi haja maeneo tunaoishi. Sina kitoo wiki nzima kimeharibika.
Kufuatia changamoto hiyo, afisa habari na mawasiliano shirika la umeme Zanzibar, Hamisi Ame Mnubi, ametoa ufafanuzi.
Sababu sio kijiji kile, maanake ni mtu mmoja mmoja, na kila mtu pale ana nguzo 1 na 7, 1 na 6, si 1 na 3. Ili niende tukaangalie baadaye tena hapo tukirudi ofisini tena kaiseti ile kazi, tutampa mtu ile kazi ataifanya. Na huku vile vile wiki ijayo tumesema tutaenda kuweka transformer, hizo ratiba wao ni kusubiria, lakini kwa sababu tayari tushaiplani, kwa hivyo ndani ya wiki hiyo inayokuja, sababu tulipokuwa tunaongea maana ilikuwa ni wiki 2, lakini sasa nadhani kwamba wiki moja, kwa wiki inayokuja hiyo maana yake.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Khadija Isa.
Naye mgeni Akida anakuja na taarifa ifuatayo.
Hofu iliyokuwa imetanda kwa wazazi na walimu wa skuli ya msingi Chunga ya uhaba wa vyoo na kupelekea wanafunzi kujisaidia vichakani, sasa wameshusha pumzi. Ni baada ya kujengewa vyoo vya kutosha na diwani wa wadi ya Mwera. Miongoni mwa walimu na wazazi wanaeleza walivyofarijika.
Na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea hii neema ya vyoo. Kweli watoto wetu walikuwa wakipata tabu sana, vyoo vichache sana kulingana na idadi ya wanafunzi. Sasa adha walikuwa wakiipata watoto, utakuta ni mtoto anakwenda chooni na kule kuna foleni, watoto wengi wanasubiri vyoo. Hasa mwingine kazidiwa, anajisaidia haja ndogo pale pale, mwingine anajisaidia haja kubwa tena ngoni mwake, na wengine kutoka hapa huenda maporini huko au kule kwenye mto. Nini kinachomkuta? Maji hayako salama, vichocho, maradhi kadha wa kadha. Wengine tunapo labda huyu kapata matumbo la kuendesha. Lakini kiukweli baada ya kuja kwa mradi huu, kiukweli wanasema kwamba tunashukuru, tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wengine wote walioshirikiana kwa namna moja au nyingine katika kutuletea neema hii skuli yetu.
Kabla hatujapata huu msaada walikuwa wanajisaidia kiholela, miperani, toni, pahala popote mtoto anapoona panafaa basi anajisaidia. Kwa kupata huu msaada na imani.
Nishukuru diwani wetu ametujengea vyoo, tuwapa shukurani, fanya vizuri sana kwa sababu mtu ni afya.
Mawio imezungumza na diwani wa wadi ya Mwera Ali Musa Hassan, ameeleza kilichomsukuma kutengeneza miundombinu hiyo.
Mradi ili wananchi wangu liangalia wapi penye matatizo, kama skuli ya Chunga yenye matatizo, skuli ya Chunga na matatizo ya vyoo, wanafunzi wengi wako mara B na A wote wanatumia vyoo hivi, ikabidi nihamasishe ipatikane vyoo katika skuli yetu ya Chunga baada ya kupata mradi. Sasa leo wanaipata wanafunzi wengi walikuwa wanatoka nje ya skuli kwenda kujisaidia nje, ambayo ni tatizo kubwa sana kwa vijana wetu na hali ya dunia sasa hivi ilivyo, ubakaji mwingi.
Nikiripoti kutoka Chunga, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Hamidi Ali Bushiri yuko rumande kwa kosa la udhalilishaji. Mcha Othmani anaripoti.
Mahakama ya mkoa Vuga imempeleka rumande kijana Hamid Ali Bushiri mwenye umri miaka 27 mkazi wa Milini Kwerekwe kwa kutenda kosa la udhalilishaji. Imedaiwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Othman Senga mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Mohamed Subeti kuwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 3 asubuhi huko Melini Kwerekwe, mtuhumiwa huyo anadaiwa kumbaka msichana mwenye umri miaka 17, jina linahifadhiwa, kisha bila halali kumwingilia kimwili akijua kuwa jambo hilo ni kosa kisheria. Kwa vile makosa ya udhalilishaji hayana dhamana, mtuhumiwa huyo ameamuriwa aende rumande hadi tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa kusikilizwa upande wa mashahidi. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa Vuga, mimi ni Mcha Osman wa habari za Mawio.
Macheni na wenziwe wamepandishwa mahakamani kwa kosa la unyang'anyi, kama anavyoripoti Salma Hamisi.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limewapandisha katika kizimba cha mahakama ya mkoa Vuga kijana Ali Hamisi Ali maarufu Macheni mwenye umri wa miaka 18, Abdul Hamid Mohamed Machano mwenye umri wa miaka 22, wote wakazi wa Mwera, Hussein Abdallah Juma mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mwera Kikokani, na Abubakar Abdulaziz Rajab mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Regeza Mwendo kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha.
Mbele ya hakimu Yahya Usiahya, imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Mohamed Saidi kwamba tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024 saa 2 usiku huko Mwera wilaya ya Magharibi A, wote kwa pamoja waliiba simu aina ya Samsung na pesa taslim shilingi 150,000 mali ya Asma Hassan Chombo, na wakati wanamuibia walimtishia panga, jambo ambalo ni kosa kisheria. Watuhumiwa hao baada ya kusomewa kosa lao wamekataa na mahakama kuamuru wapelekwe rumande hadi tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2024 kwa ajili ya kusikilizwa ushahidi. Kutoka mahakama ya mkoa Vuga, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Ofa, ofa, ofa! Karibu Rayyan Mabati ujipatie mabati bora, magumu na imara ya Bushan yenye mgongo mpana na yenye mgongo mdogo, yenye urefu wa futi 10 na upana wa futi 3, mabati yenye migongo 12 ya rangi na ya kawaida. Fika sasa Rayyan Mabati, tupo Raha Leo kwenye Mkunazi. Vile vile Rayyan Mabati tumekusogezea huduma zetu kila mahala. Kwa upande wa kaskazini Unguja tupo Mahonda maduka 6, na kwa kusini Unguja tupo Mtule Paje maduka ya wajasiriamali, na utaona mabango yetu ya Rayyan Mabati. Rayyan Mabati tunakupa uhakika wa guarantee ya miaka 10. Kwa maelezo zaidi tupigie.
Na hadi mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio kwa leo. Mimi ni Abdallah Mfaume, fundi wa mitambo ni Shawali Zam, na watakia asubuhi njema.